Sasa unalia nini?
Ananichiti kwa nini? Kwa nini ananichiti
Wewe naye kama fala, wewe si umeanzisha mwenyewe hii. Kumbe ligi uziwezi. Wewe si umeanza mwenyewe kumchiti huyo. Ha, kumbe vinauma eh?
Unanichiti. Unanichiti na mwanamke mwingine nakuuliza.
Hivi unajaribu kuingia ndani ya nyumba yangu? Unajiamini vipi? Unathubutu vipi kuingia ndani ya nyumba yangu?
Mimi bado ni mke wako.
Wewe mkeo.
Wewe usinipige.
Nani mkeo? Toka nje.
Sitaki, sitaki humu ndani. Huyu mwanamke wako atoke, mimi sitoki hapa. Sitaki mwana, sitaki.
Mimi nilikwambia shoga yangu tusije huku, unaona sasa matatizo haya.
Tusije alafu achiti na mwanamke. Sasa nitapata Sitaki mimi niwe niwe.
Nenda huko.
Niwe.
Unaona
Ni vya kwangu, hata nikivivunja ni vyangu.
Au sio?
Ndio vya kwangu.
Wewe unajua vizuri. Unataka nikuumize? Wewe, huyo hanijui vizuri wewe. Ananichukulia poa mimi. Ananichukulia mimi nakuja.
Sikilizeni.
Yako nataka kupigwa na kuumia ndio shida yako. Wewe kwa nini ndani?
Sitaki, namuua mimi, namuua.
Unamuua nani? Unamuua nani? Wewe mguse. Kama una nguvu mguse, mguse. Mguse nikuonyeshe.
Kabisa kwani ndio umeamua kunifanyia hivi? Mimi unamchiti na mwanamke anayedanga kweli.
Wewe nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Sitaki tuje bwana. Niende serikali.
Wewe ni mdangaji. Nilikuona kweli mwanaume.
Sasa Lizo,
Kesho naambia jirani.
Nipo kwenye uchochoro napita sasa hivi. Iva sijui iva hisi iva nakuja sasa hivi. Sijui wezi ya mwanangu, sijui nitapita.
Kwa vipi mwanangu, sikuelewi hujui. Wewe sio vichochoroni hujui.
Hamna mwanangu, ngoja Lizo baadaye baadaye, ngoja kwanza nitakupigia.
Nipange mwanangu, nipange viwanja vya wapi leo?
Mjomba umo.
Hamna, kuna mtaa hapa napita. Lizo nitakupigia mara moja. Iva lo gaba mahisi. Ngoja.
Sogea huku.
Angalia mwanangu, wewe boss tajiri mwanangu, angalia vichochoro hivyo.
Sogea hapa, sijia hii babu.
Oh, vipi kwani?
Oh, anakuambia na mkubwa, sogea mbele, sogea mbele. Changamka.
Ino nyi mwisa kiki kwani?
Oa, sudada huko.
Eh.
Njoo.
Sasa kwani mimi nilivyokuwa natoka kule nilikuwa nawaambia mimi nataka kupita. Niache mimi nipite mwenyewe.
Oa, siongee mara mbili.
Sasa mimi nawaambia mimi aniguse mtu hapa.
Pita, pita hapo.
Oa, tulia. Tulia. Eka begi chini.
Oa,
Jamani, mbona mkuu mbonela sana? Mbona mkuu mbona mnanionea sana jamani?
Oa, wewe unatonga kiruga mjomba. Oa, wewe Fatuma.
Sikia. Lifungue mwenyewe si usiwachoshe wanangu.
Changamka, fungua hapo.
Fungua haraka.
Zile candy bit mniache mimi niende.
Bwana ongea sana huyu jamaa vipi?
Fungua begi hilo.
Sasa begi halina kitu hili.
Oa, changamka.
Fungua begi.
Jamani,
Unajua wasongagi sana. Huu maisha gani huu? Hebu changamkeni hapo.
Oa. Mimi sina sendo wanangu. Nivulie viatu kwanza.
Jamaa, nendi mgosi miagusi wananishika kiuno basi.
Vua viatu chapu.
Sasa begi si nimefungua hili.
Oa, stendia hii.
Hii shati ni mwanga bei gharama hii jamaa.
Kakime boy. Kakime. Oa, tembezee kwanza.
Ila nyumba jamani, nyewe jamani, nyewe jamani, nyewe jamani, nyewe jamani. Haya.
Oa, viatu umevua? Lete simu.
Kwa kama mmemchelewesha huyu jamaa vipi?
Oa, mbali hapa.
Oa, Mandonga.
Oa, tulia babu vipi?
Simu yangu.
Mandonga. Chukua begi.
Jamani, jamani.
Oa, Mandonga chukua begi.
Huyo kama mmechelewesha yule dada kijana wanangu.
Oa, naona vitu nyuma.
Oa, nani humo?
Lete hela.
Jamani, jamani, hizo pesa zangu jamani.
Tukishikana na yenyewe tuvulie.
Unasikia?
Ya, sasa mimi nauli mimi napata wapi nauli?
Kimya. Hapa tutaki kelele, usikia kwenye show zetu huaga tupige makelele si watu wazima. Umeelewa boy?
Basi sawa, mniache niende basi.
Anachukua baridi huyo.
Kwa kiume inabidi atumie vitu kama
Oa, sasa sikia.
Mgosi, mimi mwenyewe sifutaki sigara lakini sifutaki sigara mimi.
Mtoto kidali kizima kabisa unanengeneka.
Oa, Mandonga.
Oa, bosi nani hapa?
Wewe tumii sigara vipi sasa?
Oa, mpe avute. Mpe avute boy. Piga pafu hapo.
Bwana, naomba niende basi.
Piga pafu kwanza. Ukitaka kuondoka napiga pafu kwanza hapo. Mpe apige pafu.
Ah, haya bwana.
Poa, kidali kizima mwanangu, sauti kama ya Zuchu yani.
Ufa. Wewe kaza wewe. Inabidi ukaze.
Ah, hii nilinunua. Ah,
Wewe inatosha, mwacha tembee.
Mbona mimi kama mtoto wa kike babu?
ah bwana
Unasikia?
Oa leti unaenda wapi na sigara?
Mimi tunakusaidia ukawasiliana na ndugu yako, nasikia eh?
Ah,
Shika basi.
Mbona kinyonge unampa?
Wacha tumwachie mwanangu.
naomba simu niende.
Tembea, begi la nini?
Sema sikia bwana, oa sikia.
Tembea babu.
Oa ondoka.
Ah, begi langu si mmechukua nguo, naomba begi langu basi.
Pita hivi.
Vipi babu?
Naomba begi langu.
Poa, tembea bana.
Oa. Oa, njoo chukua begi lako.
Ah, asante nyinyi nguruvi tanga. Naomba begi.
Oa, tembea
Unang'ang'ania begi kaka, nunua babako wewe ununua.
Poa, changamka babu. Poa eh.
Nyingine usipite njia kama hizi, waelekeze washamba zako kama wewe.
Ah, nyinyi ndivibata lusiku nitakamata siku moja
Achana naye Mandonga tukimbie.
Tajiri Jordan, samahani bwana kuchelewa kupokea simu yako bwana.
nitawalize.
Oh, niambie kaka.
Zalo nimeibiwa mwanangu, nimeibiwa hapa mtaani hapa mwanangu.
Wajua niache masiara basi.
Kweli kweli nimeibiwa mwanangu, nimeibiwa hela, nimeibiwa hela zote, wamechukua na vinguo nguo wamechukua.
Kwani kaka ulikuwa unaenda wapi mwanangu mpaka upite vichochoroni? Sio kawaida yako.
Sasa uliza wakati mimi nilikuwa nakuja kwako mwenyewe, kwani hujui gani nilikuwa nakuja? Si kwambia napita kwenye kichochoro hapo.
Sasa mwanangu wewe tajiri kama wewe akupitaje kwenye vichochoro tena jamani?
Wandiise mapesa gangu, yani wamechukua hela zote mwanangu.
Sasa mbona unashtua mwanangu? Viwanja tutaenda kweli?
Bwana wewe niambie uko wapi bwana? Yaani mwenzako na msiba afu unaongea kuhusu starehe. Kweli nakuja binadamu, mbona mna kazi sana mwanangu? Ah.
Jamaa sasa sikia mwanangu, ngoja nikuelekeze. Umesikia?
Eh,
Pale nyumba ya kwanza ile ambayo tulikuwa tulishiki mimi na wewe.
eh.
Ya pale pale ukaniachaga pale kwa chini kidogo sana mwanangu, hapo kuna nyumba moja hivi ukiulizia kwamba mzee Mang'umbi utanikuta hapo.
Haya Mnyalukolo, mimi nakuja basi Mnyalukolo. Nakuja sasa hivi basi.
Angalia mwanangu, asije kukusokoa mpaka nguo, si unajua tena mtaani hapa paeleweki.
Yaani mwanangu tatizo kila kitu unachukuliaga tu masiala. Wewe unaongeaga vitu vya kijinga mwanangu. Mimi nimeibiwa.
Njoo kwanza geto mwanangu, tujue unafanyaje.
Haya nakuja. Jamii longa upuva puva ngani. Ulonga upuva wakati mwenzako nimeibiwa, nataka starehe. Unataka starehe tena?
Yaani vitu vingine vya kujitakia kabisa hivi hapa hivi.
Okay.
We Skola. Skola. Hebu amka ule.
Bana mimi hata sijisikii kula.
Hujisikii kula? Kwa nini?
Yaani mwili mchungu, mwili unaniuma, nipokaa nilikuwa nachanjwa.
Hey. Yaani mwili unakuuma kwa vitu vya kujitakia.
Okay.
Ndio hutaki kula. Amka ule. Hayo maumivu umejitakia wewe mwenyewe. Nilikwambia mimi tusiende. Tusiende kule Skola, utapigwa. Umeng'ang'ania kwenda. Unaona sasa kilichokukuta? Tatizo lako wewe ni mbishi. Ni mbishi kabisa. Haya, ona sasa. Unashindwa kula, mwili unakuuma, sijui kiuno kinakuuma, yote uitakia mwenyewe. Tangu tunatoka huko nakwambia kabisa. Yule dada ambaye nimemkuta na mumeo ni wa moto, ni mgomvi, sijaiona. Kakubonda, mumeo kakugonga. Umeona sasa eh? Sasa hivi hapo unashindwa kula.
Okay.
Nisikilize vizuri Skola. Kunapoendea huku mimi nimechoka. Mimi sio mumeo. Tumekutana mjini tu hapa kukusaidia isiwe shida. Nimechoka na mimi binadamu jamani, unipumzishe. Yaani nashindwa kufanya mambo yangu mimi kwa ajili yako. Nashindwa yani mimi kufanya. Nimechoka dada yangu. Nikwambie tu. Chakula iko kula.
Maana mimi nitakula baadaye, basi niwekee ndani.
Nikuwekee ndani? Yaani chakula iki hapo iko. Amka hapo hule.
Okay.
Sawa?
Naumwa.
Yaani tumekaa tu kiboya boya humu ndani, yaani tumekaa tu. Sina hela yote tunazunguka kwa ajili yako wewe, yaani tunahangaika tu kwa sababu yako wewe Skola. Kweli? Yaani tusingeenda kule, hela yote asingekukuta.
Na nashangaa mimi huo wivu wewe umeutoa wapi? Wakati hii ligi wewe ndio umeianzisha.
Okay.
Yaani tusingeenda kule, haya yote asingekukuta, ila yote umeataka wewe. Mimi naondoka. Uamke hapo ule. Sasa ngoja niende huku nirudi. Haujala iko chakula, nijue mimi ndo nani. Maana naona unanipanda kichwani sasa. Yaani nishakuvumilia, nimekuchoka. Yaani Skola nimekuchoka kabisa, yaani nimekuchoka. Ah! Yaani nashindwa kukaa kwa amani, ni Skola, ni Skola, ni Skola.
Maana unielewi.
Ah!
Sasa ndo anichiti ndani. Mbona mimi sikumchiti ndani? Mpenzi anauma jamani ka. Basi turudiane, achiti yeye mara moja, anamng'ang'ania yule mwanamke.
Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie.
Ah, tajiri.
Vipi?
Nani anajua
Niambie mwanangu.
Shwari.
mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi?
Wa vipi mabegi mwanangu? Sawa sio?
Hivi nani anajua mapenzi?
Niache nachanganyikiwa kabisa.
Aje anihadithie.
Shida nini mwanangu mabegi ya sikuelewi?
Na, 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 na.
Mwanangu, yule mshangazi kanifukuza.
Unasema nini wewe?
Kanifukuza. Ni story ndefu sana, yaani siwezi hata kusimulia, ila elewa kwamba kanifukuza. Nachanganyikiwa.
Kwa hiyo mwanangu ndo kakufurumua na mabegi au vipi?
Mwanangu ni muona pale mwanangu, yaani mwanangu anaumia. Wewe acha tu, sina cha kufanya hapa. Na ndio maana nikupigia simu ili nije angalau tu unistiri.
Mtaji wa kwanza kukupa.
Hamna mwanangu, alinipa tu nauli.
Shingapi?
Mimi hata sikuhesabu. Ule muda ambao nimekata simu nilikwambia nitakupigia. Sawa, nikakata simu. Nimepita hivi, sijui kuna mtaa fulani huko wanaita kwa nani pale. Mwanangu, nimekutana na vibaka. Wamenipiga, wamenyang'anya hela zote.
He?
Mami nakupigia simu unaanza kuongea mambo ya starehe. Mimi mwenzako ni yaani nipitia shida sasa hivi misuko misuko kibao, hamna tena zile starehe ambazo nilikuwa napata, hamna.
Kwa hiyo mwanangu hapa mjini unaishije sasa? Sikuelewi jui.
Kama ulivyouelewa, hata mimi sielewi vile vile. Yaani kichwa kimejaa madudu, yani mpaka sielewi.
Kwa hiyo mguu unaenda wapi?
Hapa ndo nimekuja kwako unisaidie. Mimi kama rafiki yako. Unajua kwenye raha tulikuwa tunaponda raha wote, lakini kwenye shida basi na mimi nishike mkono.
Wa Jordan mwanangu na feli. Sasa mwanangu la siku moja, yaani mwezi mpaka mwezi. Afu nishakwambia mwanangu, masuala ya kulelewa hapa mjini ni dharau.
Sasa mwanangu, mbona tena unaanza kuniponda? Wewe kama unanisaidia nisaidie, so uniponde. Sawa?
Sio kusaidia mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa mwanangu ulikuwa unanata mwanangu na mshangazi wako. Sijui mara uende huku, mara usukume ndinga. Leo hii mwanangu utakuja kuishi mageto kama haya.
Mwanangu, acha kuninanga, acha kunisema vibaya. Haya inatokea tu, hiyo ni mitihani ama hayo ni matokeo tu. Sasa mpaka unaanza kunisema, kunisaidia tu, unaanza kunisema.
Lazima nikunyali mwanangu. Dakika za mwisho kwa natupita wahuni. Wa Jordan ni vipi? Unatembea tu mwanangu na mshangazi wako. Hata salamu natupita tu mwanangu, sasa ndio kitu gani?
Yaani ingekuwa ni sehemu bora, hiyo sehemu ningekula, sehemu ya kula makande, ningekula makande na kuliko hiyo pilau ambayo unataka kunipa, maana ni ya masimango.
Ah, sio masimango mwanangu, mimi lazima nikwambie. Kwani uongo mwanangu, ulikuwa unatupita hata salamu hautupi.
Mwanangu, hebu nikuoneshe kitu. Yaani hili begi hili. Lilikuwa na nguo. Yaani nguo zilikuwa zimejaa. Wamechukua nguo zangu zote. Wanibakiza hivi nguo.
Sasa mwanangu, mbona hapo wamekuhurumia? Sikia mwanangu. Kwa hiyo umejipanga kuondoka lini kwanza?
Mimi sijajua, lakini wewe ni hifadhi tu, usiniulize mwanangu. Kwani wewe umeoa hapa mwanangu?
Ah, sio kwamba nimeoa mwanangu, mama mtu mwenyewe anakuja muda wote hapa. Sasa dakika za mwisho mimi nitakulaza wapi?
Utamwambia pana msela unanisaidia jamani.
Ah, nakusaidia.
Koje unanibana.
Sikia mwanangu.
Choo wapi?
Choo wapi vipi mwanangu, wewe nenda kule choo hicho hapo.
Oh.
Lakini kumbuka kabisa mwanangu, mimi nakupa siku 3.
Siku tatu mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, mama mtu mwenyewe muda wote anakuja hapa. Dakika za mwisho atakuja kulala huko nje unalaumu.
Yaani kwenye starehe mimi nilikuwa nakupa hivyo mwanangu, na mimi na shida unanipa siku tatu. Haya bwana.
Siku tatu vipi mwanangu? Ah. Sasa mwanangu na begi zuri mshangazi kununulia.
Begi zuri nalo. La kwangu.
Mwanangu mpaka lina zipu juu. Kwa hiyo ndio humu umeweka document au vipi mwanangu?
Wewe mna nguo tu.
Hii begi nashindwa hata kufungua.
Document mimi msomi. Jamaa pia huyo longa wewe.
Jamaa kumbe ana hela. Mbona tutaishi tu, mbona vizuri kumbe mimi natakiwa asiondoke kabisa. Cheki milungula hii. Asije kanikuta. Kwa hiyo Jordan mwanangu, umesema unakaa mpaka lini?
Mimi si wewe tu, mimi nakaa bado mpaka nijikomboe shida zangu ziishe. Wewe nisaidie tu kama rafiki yangu.
Sio mwanangu, tutaishi. Sio mbaya mwanangu, tutaishi fresh tu.
Hapo na fly mwanangu. Unajua yaani mwanangu.
Sio muda mwingine nini? Huwa tukumbuka wahuni mwanangu. Hata kama mshangazi wako kweli anakuhudumia, dakika za mwisho natukumbuka. Mimi tutaishi fresh hapa hata kama mwezi, miezi miwili baridi.
Hiyo lizo sijawahi kununuliaga bia.
Hata kama bia, mimi naelewa mwanangu, wewe una roho nzuri sana.
Zile nyama tukala siku ile ambayo ukachoka. Ukaanza kuuliza au tu nyama taumbwa tu. Kumbe unaona? Kumbe
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nakuchallenge basi, nilikuwa na hata nina basi na wewe. Mimi sina shida na wewe mwanangu.
Basi nashukuru mwana. Yaani hapo hela zote nimeibiwa. Da, hii ndio shida hii yani.
Umeibiwa? Sema nini? Weka begi basi mwanangu, twende mtaani.
Twende mtaani.
Tukachukua hata mishikaki nini, si unajua?
Sawa. Sasa tuliweka.
Weka hata hapo mwanangu, si mazingira ya ghetto mwanangu, umeyasahau au kwa sababu umetoka kwa mshangazi, maisha fresh ya.
Kuna maisha mengine lakini inabidi ya fly, lakini mwanangu inaniuma. Mimi nacheka tu, yaani unaniona tu hapa mdomoni nacheka, lakini moyoni na machungu na machozi. Yaacha tu.
Sema nini? Mimi naelewa naweza kata mshangazi kukupa shavu wewe tena.
Haya, basi ila yule wale wa jamaa wale walioniibia.
Tuondoke mwanangu.
Haki ya Mungu. Sio, twende.
Achana nao, pesa sala roho mwanangu hii.
Haya bwana.
Nimesahau mpaka na simu yangu.
Halo.
Mbona ufiki wewe? Hivi unajua kwamba tunakusubiri wewe tu hapa?
Nafika lakini nitachelewa kidogo. Nilikuwa naomba unitumie namba ya benki ili nitume hela hapo, maana mimi naona nitachelewa bosi.
Sawa, nakutumia SMS hapo.
Sawa, asante.
Sawa.
Sawa. Watumie pesa yao hawa. Zile niziweka wapi? Choka jamani. Nimeweka kitu gani? Nenda, nenda Jordan, nenda. Nenda, nenda. Sina jambo lingine la kukwambia. Jordan.
Mbele naona giza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, Wapi sura yangu mimi, yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona danger, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.